Burundi au Rwanda, na maana wa Rwanda ndio tunawatunza wa Tanzania. Na maana si wa Tanzania sisi tukatunza Rwanda au Burundi. Na wanasema nchi Tanzania ni nchi ya amani. Kwa leo hii imekuwa kama magaidi. Sisi tupigane si kwa sisi.
Sasa hivi tunakula mara moja kwa masaa 24 kwa kujibalance, maana chakula hamna. Sawa, tukila asubuhi kula tena ina maana mpaka kesho asubuhi. Ukila na mchana chakula hakuna balance, tumemaliziwa. Tutafanyeje na hatuna ujanja?
Kwa mfano hata kale nani yale majunia.
Yale majunia kuna watu wapo watoto 12, baba na mama inakuwa 14.
Si ni kama ni manne tu haya. Alafu na mahindi ni haya.
Utawafanyeje? Hata mpaka sasa hivi tunapika mavyakula mengine tu ili mradi tushibe. Angalieni hata pale tunakula yani ili mradi tu mambo yaende, na tunawategemea nyie mtusaidie, au tunaiomba serikali yetu itusaidie kabisa.
Hatuna serikali si ndio inafanya haya ujinga, itasaidia kiasi gani?
Sasa tunaombeni kabisa, maana hii hali kabisa ikiwa hivi tutaenda wapi sasa? Maana hii hali yani inatuumiza sisi Watanzania. Yani hatuna ujanja bila kupata sapoti, na sapoti tunaitegemea nchi yetu, na hiyo hiyo nchi yetu ndo inatufanyia hivi. Twendeni na huku.
Unaweza ukaona hapa, hii ni nyumba.
Watu
Poleni kina mama, poleni. Wao walikuwa na nyumba zao, lakini leo wanaishi hivi. Hapa ni sehemu ya kulala, sio sehemu ya kuweka chakula, ni nyumba hii. Hawa wananchi wameishi zaidi ya miaka 20 kwenye hili eneo, leo wanakuja kuondolewa na kuishi hivi kama ng'ombe. Kwa hiyo tunahitaji haki itendeke, warudishiwe maeneo yao. Kuishi katika mazingira kama haya, baba mama watoto kwenye mazingira kama haya ni unyanyasaji wa haki za binadamu. Labda Mheshimiwa Wakili mtusaidie katika hili kutoa mwongozo.
Ndugu zangu, habari za asubuhi. Poleni sana. Hali nimeiona hapa, lakini naona inasikitisha sana, kwa sababu haya mazingira na hiyo nyumba hapo nilivyoona sio mazingira safi ya binadamu kuishi. Nafahamu kwamba mmeishi hapa zaidi ya miaka 20, lakini mwaka huu imetokea mmekuja kufukuzwa kwenye maeneo yenu. Sio tu kufukuzwa, nimetaarifiwa kwamba mmepigwa pia, mifugo yenu imechukuliwa, ng'ombe, mbuzi, kuku na matukio mengine ya uvunjifu wa haki za binadamu. Ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha haki za binadamu na ni makosa, na wale waliofanya hivyo tutawachukulia hatua za kisheria, kwa sababu kama kulikuwa na shida yoyote katika eneo hili, serikali ilipaswa kukaa na ninyi, mkae chini, mzungumze, mkubaliane kwamba jamani, tunakubaliana hapa moja, mbili, tatu. Kama ni kuhama, tunahama
kwa utaratibu.
Ndugu wa Tanzania, picha hii mbele yenu mnayoiona ya wananchi ambao wanaishi katika haya mahema, wanaishi porini, ni katika kata ya Katuma, kijiji cha Kapanga, kitongoji cha Ibilalupina. Wananchi hawa siku tatu zilizopita, operation ya kuondoa wananchi inayosadikia kwamba wananchi wamevamia maeneo ya hifadhi. Jambo hili limetokea na operation kubwa imefanyika ya kuondoa wananchi kinyume na utaratibu. Mazingira mnayoona ndio wananchi hawa wanaishi, kama nilivyosema, zaidi ya watu 500. Watu hao wanaishi katika mazingira haya magumu baada ya operation hiyo kufanyika chini ya mkuu wa wilaya, chini ya mkuu wa kituo cha polisi, baada ya kutumia nguvu kubwa na kuwadaa wananchi kwamba wakusanyike ili waweze kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Lakini hicho hakikufanyika. Lengo la kuwakusanya wananchi ilikuwa ni kufanya operation maalum ya kuondoa wananchi katika makazi haya. Haya makazi ni maeneo ambayo wameishi zaidi ya miaka 70. Kuna wazee hapa wana miaka 80 wanaishi katika kata hii, katika kijiji hiki. Wengine wamezaliwa hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba serikali inayojinasibu kwamba inalinda haki na ustawi wa wananchi.
Imewaacha wananchi wamezaliana, wameishi hapa kwa muda mrefu, wamepiga kura 2020, lakini kuna shule lakini pia kuna hospitali. Lakini leo serikali inakuja kuondoa wananchi, wanakwenda kuishi maporini. Na katika mkoa wetu wa Katavi kipindi hiki ni cha mvua. Sasa ukiangalia watu wanaishi kwenye haya mahema, maana yake utambue kuwa hawa watu kipindi cha mvua hizi za vuli, maana yake wananyeshewa na mvua, mazao yananyeshewa na mvua. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa kwamba serikali ya CCM ni kati ya serikali katili duniani ambazo imeendelea kuumiza wananchi, kutesa. Na katika kukutana na wananchi hawa tumegundua changamoto nyingi ambazo wananchi hawa wamezipitia kipindi cha operation ya kuondoa wananchi kwa madai kwamba wanaishi kwenye eneo la hifadhi. Wananchi hawa wamechomewa mashamba yao, wamenyang'anywa mazao, mazao yamechomwa, lakini pia mbuzi hawa maafisa hifadhi baada ya kufika eneo hili wamekuwa wanachukua mbuzi wanachinja, wanalazimisha wananchi kuchinja mbuzi na kuwapikia supu, wanakula na kuondoka. Lakini kuna ng'ombe zimepotea. Kama mnavyoona wananchi wanalalamika, kuna watoto wamepotea kipindi cha operation. Hawa mnawaona ni baadhi ya wazazi ambao wamelalamika kwamba watoto wao wamepotea katika kipindi hiki cha operation kuondoa wananchi kwa maana ya madai kwamba wanaishi kwenye eneo la hifadhi. Kwa hiyo mamlaka husika iliendelea kuzuia kwa maana ya TANAPA kwamba wananchi hawa wasitoe taarifa kutokana na mateso na manyanyaso waliofanyiwa na askari na migambo. Askari wa hifadhi na migambo ambao waliamrishwa na mkuu wa kituo na mkuu wa wilaya kuondolewa kikatili katika hili eneo. Kwa hiyo niseme tu kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, ninapinga na kulaani matendo haya ya kinyama waliofanyiwa wananchi wa wilaya ya Tanganyika, kata ya Katuma, kijiji cha Kapanga na katika vijiji vyote ambavyo vimekuwa vinakumbwa na kadhaa hii ya kuondolewa kiholela. Kuondolewa kiholela katika maeneo haya. Mambo haya yamefanyika katika vitongoji na vijiji mbalimbali, ukienda Kasekese, Visima Viwili, Mashineni na maeneo mengine. Kwa hiyo tunachokisema kwamba wananchi waamke kwamba matatizo haya tunayoyapata, migogoro kati ya serikali na wawekezaji chini ya wananchi, ni migogoro ambayo imekuwa ni ya muda mrefu sana, na serikali hii haijawahi kuwa na suluhu ya kuwasaidia moja kwa moja. Kwa hiyo tunataka mamlaka husika ichukue hatua, lakini pia wananchi waiendelee kuichukia CCM kwa sababu matatizo haya walioyapata ni kwa sababu hakuna serikali sikivu ambayo inaweza ikatatua na kusikiliza matatizo ya wananchi.